Lakini mwenzake akamwambia twende, akaenda kumuuliza. Alipofika pale akamwambia aseme aliona watu wanatawanyika kama kondoo wenyewe wasio na mchungaji. Aule akaanza ambia mwenzake, si nilikwambia kama alitabiri yake mazuri. Mara nyingi mtu mwenyewe haiko muukweli wa neno la Mungu, anaposikia neno la Mungu anachukia mnenaji, anachukia yule ambaye alileta ujumbe, anachukia mhubiri. Hata Yesu Kristo alichukiwa na wale watu ambao walikuwa wanamsikia, wale ambao walikuwa hawakupenda kuokoka, hawakupenda kubadilika. Maneno ilikuwa inawachoma kwa sababu neno la Mungu linachoma. Na sasa hapa Mungu anasema tuhojiane. Labda una lile ambalo utauliza Mungu, una hitaji ama una ahadi ambazo Mungu amekuahidia, lakini Mungu hapa anasema tuhojiane, tuongee, tuongee. Yaani kuongea ni kusumulia mtu na unaambia mwenzenu habari. Sasa Mungu yeye ni muumbaji wetu, yeye ndiye anatuita, ule ambaye aliumba wafalme, mwenye uwezo juu ya kitu chote, anasema njoo tuhojiane ili uweze kupata haki yako. Una haki ambazo Mungu amekuahidia. Tuna ahadi ambazo Mungu ametuahidia. Mungu anatuambia leo tuhojiane, tuje kwake tuweze kuhojiana, tuweze kuongea, tuongee na yeye ili tuweze kupata haki yetu. Na mara nyingi tunapokuja mbele za Mungu inabidi tujitambue, tutubu. Mungu ni mtakatifu na naye mwendeni lazima ujitakase. Tubu dhambi ambazo unazo, tubu mawazo, maneno, matendo yale ambayo unaona inakuwa kinyume ya Injili, uilete kwa Mungu na useme nilifanya hivi na hivi, nimekosea hivi na hivi, Mungu nisamehe. Kisha umudai sasa haki, umudai ile naziri ambayo ulitia mbele za Mungu. Mungu akinifanyia hivi na hivi nafanya hivi. Okay, sawa, hiyo naziri haitoshi, lakini wewe utengeneze. Tengeneza kwanza maisha, anza kuongea na Mungu, anza kuongea na Mungu. Mungu atakupatia haki yako. Ile ahadi ambazo Mungu amekuahidia, Mungu atakupatia hizo. Uongee na yeye, umkumbushe, kumbusha Mungu amekwambia nini. Amekwambia atakupatia mtoto, atakupatia mke, atakupatia mwanaume, atakupatia nyumba, atakupatia kazi, atakupatia hiki na kile. Ongea na Mungu ili Mungu akupatie haki yako ambayo unamudai, ile ambayo unamuomba. Mungu iko mwaminifu, atakupatia. Ongea na yeye, lakini kabla ya kuongea na Mungu ni lazima mtu utengeneze maisha, utubu ili uweze kuongea na Mungu. Mungu hapendi machafuko. Mungu anapenda watu ambao wanajitakasa. Mtu anapojitakasa ndio anapata wakati wa kuweza kuongea na Mungu, ndio anapata wakati wa kuweza kujieleza mbele za Mungu. Na unapojieleza mbele za Mungu, Mungu anakupatia haki yako. Ndivyo neno la Mungu linasema hapa, njoo tuhojiane ili uweze kupata haki yako. Mungu ndiye anasema. Na sasa wewe na mimi ambaye una lile ambalo Mungu amekwambia, amekuahidia, njoo kwa Mungu, enda kwa Mungu, umwendee, umwelezee. Lakini kwa kumwendea ni lazima mtu atubu. Utengeneze kwanza, kisha uone Mungu amekutendea. Usianze kulaumu Mungu na kusema oh, mie hivi, mie hivi na hivi hivi yangu haviendeki. Hapana, kuna ile ambayo umuulize kwanza, uliza, tubu, na ndipo Mungu atakutendea. Takuomba Mungu, wewe ambao umesikia hii ujumbe, una lile ambalo Mungu, una ahadi za Mungu lakini zimechelewa. Mungu amekualika muhojiane na yeye uweze kupata haki yako, uweze kujibiwa ile mahitaji yako, uweze kutimiliziwa zile ahadi zake. Sasa muongee na Mungu, na kuongea na Mungu ni lazima mtu ajitakase. Mungu ni mtakatifu, na wanaomwendea ni wanapaswa kujitakasa ili waweze kuongea vizuri. Mungu hasikie maombi ya wenye dhambi, ni chukizo kabisa. Basi tunaenda kuomba, ila wewe ambao umenisikia hapa na kwa mbali, una lile ambalo Mungu amekuahidia, basi tengeneza, kisha umkumbushe, na Mungu atakupatia haki yako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, hii ujumbe tunaileta kwa asubuhi ya leo kwa wale ambao wanatufuata kwa mbali na hapa karibu. Bwana, wana lile ambalo umewaambia utawapatia, ile sasa wanakuja ama tunakuja mbele zako ili Bwana tukukumbushe, utujibie, utupatie haja ya mioyo yetu, utujibie kama vile ulivyotuahidia Bwana, utujalie mengi ya ile ambayo tumewazia kupata. Pamoja na hiyo, tumetubu dhambi zetu zile ambazo zinaweza kuzuia kutokusikiliwa na wewe. Wale wote ambao wametufata, tumetubu dhambi zao Bwana, tunazileta mbele zako. Wakitubu dhambi zao Bwana, uwasamehe, uwatakase ile dhambi yoyote, labda kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Unajua dhambi, mwanadamu ni mdhaifu, na neno lako linasema mtu akisema kama hana dhambi amedanganya. Dhambi za wanadamu ni nyingi, kwa kuangalia, kwa kufikiri, kwa mawazo, hata kwa ndoto, watu wanarudia nyuma. Ile yote tunaileta mbele zako kwa wale wote ambao wametufuata Bwana, wakiwa na hali yoyote ile ya dhambi ambayo inawafuata Bwana, hizo dhambi tunazitubu, na Bwana uende kutusamehe, usamehe wale wote ambao wanakuwa na hiyo mizigo, ili waweze kujibiwa mahitaji yao, waweze kukumbukwa Bwana, uwatendee kama vile walivyosema. Ni lazima mtu aje ahojiane na wewe ili umpatie haki. Utupatie haki Bwana, tunaomba na tuna imani Mungu utafanya hivyo, kwa jina la Yesu, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo itawanyike pamoja na sisi sote,
Amen.